Ridhaa ya Wanyarwanda kwa Rais Paul Kagame alipochukua muhula wa tatu Agosti 18 mwaka 2017.
Siku ambayo utafika.
Mwezi huo huo uchaguzi ulifanywa nchini Kenya na Rais Uhuru Kenyatta wa chama cha Jubilee akatangazwa kuwa rais katika muhula wake wa pili baada ya marudio ya kura za urais.
Do swear
That I will always, always, truly and diligently serve
that I will always truly and diligently serve.
Katika nchi jirani ya Uganda, wafuasi wa Rais Yoweri Kaguta Museveni walikuwa wakimchezea ngoma ya ushindi mwaka 2016.
Dr. Magufuli John Pombe Joseph CCM amepata 8,882,882,935 sawa na asilimia 58.46. Lowassa Edward Ngoyai Chadema amepata 6,072,848 sawa na asilimia 39.97.
Mwaka 2015 Oktoba, Daktari John Pombe Magufuli alitangazwa kuwa rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Chama cha Mapinduzi. Awali mwaka huo, Pierre Nkurunziza, rais wa Burundi, alikuwa kaogelea katika bahari ya muhula wa tatu kuongoza Warundi. Lakini je, wananchi wa mataifa ya Afrika huwa na mchango gani wanapoongozwa na wenye nchi? Haya ni makala maalum ya Utashi wa Ikulu. Paul Kagame ni mwanajeshi wa zamani na amekuwa uongozini tangu mwaka 2000, lakini miaka 6 kabla ya hapo alikuwa makamu wa rais wa Rwanda. Joseph Kabila wa Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo alimrithi babake marehemu Laurent Kabila mwaka 2001 baada ya kuuawa na mlinzi wake. Babake Kabila alimuondoa madarakani kwa mapinduzi aliyekuwa rais wa ikiitwa Zaire siku hiyo, Mobutu Sese Seko, mwaka 1997 kutokana na msaada wa kijeshi kutoka kwa vikosi vya Uganda kwa hisani ya Yoweri Kaguta Museveni na vingine kutoka Rwanda kwa uangalizi wa Paul Kagame. Kabla ya hapo alikuwa kaganda mamlakani. Kipindi chake cha kuondoka kilipofika mwaka 2016, akataka kugombea tena urais kupitia kwa njia zozote zile bila mafanikio. Matokeo yake yakawa rabsha. Baadhi ya waliokuwa wakipinga wakauawa na maafisa wa polisi. Kanisa Katoliki lenye ushawishi mkubwa DRC likafanya shinikizo kubwa kiasi cha Kabila, ambaye vile vile ni mwanajeshi wa zamani, kusalimu amri. Kinachojitokeza katika viongozi waliodumu madarakani kwa siku nyingi ni kwamba walitajwa kuwa wakombozi wa nchi zao. Nchini Uganda, Rais Yoweri Kaguta Museveni aliingia madarakani baada ya vita vya msituni mwaka 1986. Museveni aliutimua utawala wa aliyekuwa rais wa Uganda siku hizo Milton Obote, ambaye vile vile alikuwa kabanduliwa na Idi Amin Dada mapema. Baada ya uchaguzi wa mwaka 2006 hangestahili kugombea tena kwa mujibu wa katiba ya wakati huo. Maandamano ambayo yamekuwa yakifanywa Uganda kwa mujibu wa Museveni ni shinikizo kutoka nje.
There is no harm in having a responsible and truthful press, at least within Uganda. We can then see how to deal with the racist foreign media, which believes that Africans are incapable of doing anything right unless they are puppets of Western interests.
Heri ya utashi wa kuongoza Uganda kwa miaka na dahari ilimpata Museveni baada ya bunge la Uganda kupitisha sheria ya kutoa ukomo wa miaka 75 kugombea urais na kumpa nafasi Museveni kuwania mwaka 2021. Baadhi ya wabunge kama vile Geoffrey Ekanya wa chama cha upinzani FDC kinachoongozwa na Kizza Besigye wanadhania Museveni anawanyima uhuru wao wa demokrasia.
Watu wengi wajui kwa maana unajua Rais Museveni miaka hii yote ilikuwa rais ameleta peace kwa hii nchi. Sasa naonekana watu nasema sasa kazi anaona naonekana ameshinda yeye, kwa maana sasa wanaua polisi, wanaua ile watu wakubwa kubwa kwa city center, kila mtu natetemeka. Watu wajui ati tena nani wanaweza ua saa zozote.
Vyama vya upinzani ambavyo vimebadilika, vimeongezeka na vinazidi kupata kura kila baada ya uchaguzi mara kwa mara, na pia hushinda katika chaguzi ndogo. Hawa hawaridhishwi kabisa na tume ya uchaguzi na wanaomba, wanataka pawepo mabadiliko kwa tume yenyewe, lakini mpaka sasa serikali inakwenda polepole kuleta mageuzi hayo, na hata mahakama kuu, mahakama kilelecha ya Uganda, Supreme Court, ilisema kwamba mabadiliko yafanyike, mabadiliko kadhaa yafanyike, lakini serikali inachukulia wakati kufanya mabadiliko hayo. Kitu kimoja kimoja tu kinazuka hivi na vile, kwa sababu ya kutuliza kelele zilizozuka, na hasa ikiwa wao ndio wamepata hasara fulani katika uchaguzi.
Lakini Museveni ambaye ni kiongozi amini wa NRM ana wafuasi ambao kamwe hawataki aache ngazi.
The age does not matter, because you may find when a person still have the agenda.
Don't see any danger in age limit, except one works hard to become a president of Uganda so that he can take more years.
Kwamba na Mheshimiwa Rais kwamba nimekupa gari, nimekupa mafuta na nitakulipa mshahara na nakulipa mshahara. Sasa ole wako umtangaze mpinzani. Haya ni maneno ya kinywa cha Rais Magufuli. Sasa leo hiyo ndio process ambayo tutakiwa kwenda 2020 twende kwenye uchaguzi. Mkurugenzi huyu yeye anasema kwa anani ameshaambiwa na bosi wake kwamba ole wake amtangaze mpinzani. Kwa mimi nachotaka kuwasihi ndugu zangu wa Kenya, yale yanayotokea Uganda ambapo mwenyekiti wa tume anachaguliwa na rais, wakurugenzi wa kusimamia majimbo mbalimbali ya uchaguzi wanateuliwa na rais, wanateuliwa na rais, na matokeo yatategemea na bosi ambaye ni rais kwetu sisi, sawa na Uganda, sawa na Tanzania. Matokeo yatatokana na favor ya rais, nini anataka kuona kwa wakati huo. Mimi niseme Wakenya wako mbali. Wanachotakiwa kufanya sasa hivi ni maridhiano ili walipeleke taifa la Kenya mbali. Kwenye upande wa demokrasia wamepiga hatua kubwa na ni hatua ya kuigwa nadhani katika Afrika Mashariki yote kwa sheria zao za uchaguzi jinsi zilivyo, namna wanavyoweza kuexercise mambo yao, lakini pia na namna wanavyopeana nafasi katika kusikilizana.
Swala la kuwepo kwa katiba na kuiheshimu ni mambo mawili tofauti. Tundu Lissu ambaye ni mbunge wa Singida Mashariki na vilevile kiranja rasmi wa upinzani bungeni Tanzania anadhani safari ya ukombozi bado ndefu Afrika.
Kwetu sisi wa Tanzania tutapita katika bonde la uvuli wa mauti mara kwa mara kabla hatujatengeneza utaratibu mzuri zaidi. Napenda kumnukuu Nelson Mandela kwa sababu he saw these things mapema kabisa kabla ya mwaka 94 ya kuwa rais.
Inakaa kama ambavyo sisi Waafrika tuko na shida fulani. Maana ukiangalia Uganda wimbo ni ule ule, Tanzania kidogo si sana, lakini manunguniko ya chini kwa chini unasikia ni kama huo wimbo umo mbioni waja. Afrika Kusini vivyo hivyo, ukisikia Malema akizungumza unaona vivyo hivyo huo wimbo waja. Hapa Kenya nafikiri nasi sisi ndio tumeongoza kwa ajili ya namna ambavyo hatuna misingi, miundo misingi ya vyama vya kisiasa, kwa ajili ya ambavyo misingi tuliyokita sisi ni ya ukabila, na ili mradi kila jambo linalotekelezwa na viongozi wetu limegubikwa katika siasa za kujinafsisha na ukabila.
Hata hivyo, katika nchi za Afrika Magharibi hali imekuwa tofauti katika miaka hivi karibuni. Katika mwaka wa 2015, mwanasiasa wa upinzani Muhammadu Buhari alimshinda aliyekuwa rais wa Nigeria Goodluck Jonathan katika uchaguzi ambao haukuwa na fujo. Vivyo hivyo, Disemba mwaka 2016, mwanasoka wa zamani wa kimataifa George Oppong Weah alishinda katika uchaguzi huo na kumbwaga aliyekuwa makamu wa rais Joseph Boakai. Pamoja na juhudi zote za aliyekuwa rais Ellen Sirleaf Johnson, Weah aliibuka bingwa, likiwa jaribio jingine la kutafuta nafasi ya kuongoza watu wa Liberia. Kimbunga cha marais kubwagwa Afrika Magharibi pia kilimpata aliyekuwa rais wa Ghana John Dramani Mahama, ambaye alilambishwa sakafu na Nana Akufo-Addo. Walioshindwa katika kinyang'anyiro hicho walikubaliana na matokeo ya tume za uchaguzi katika nchi hizo.
Nampenda Jonathan Goodluck. Aliposhindwa alisema kwamba sidhani kuna afisi kubwa katika ulimwengu huu, kazi kubwa sana kama vile urais ambayo nitaipokea kutokana na damu za watu, kwamba ninaipenda kazi hii sana hivi kwamba watu wafe ndio ni. Alisema hakuna kazi kama hiyo. Unaona, huo ni ustaarabu wa hali ya juu, na akang'atuka mamlakani akaenda.
Hata hivyo, awali nchini Gambia, aliyekuwa rais wa nchi hiyo Yahya Jammeh alijaribu bila mafanikio kukatalia madarakani baada ya kushindwa na Adama Barrow. Alipata shinikizo la kimataifa na kusalimu amri. Pamoja na kuwa na utulivu mkubwa katika chaguzi za nchi za Afrika Mashariki, kumekuwa na malalamishi katika uchaguzi wa Cameroon. Paul Biya ambaye ameongoza nchi hiyo kwa miaka 36 atawaongoza raia wa Cameroon kwa miaka mingine 7. Ikumbukwe kuwa Gabon, ushindi wa rais wa sasa Ali Bongo ulipingwa na alikuwa mpinzani wake Jean Ping, mwenyekiti wa zamani wa tume ya Umoja wa Afrika. Babake Bongo ambaye alifariki mwaka 2009 alikuwa rais wa nchi hiyo kwa miaka 42 na kuwa kiongozi aliyeishi madarakani siku nyingi duniani, sawa na aliyekuwa rais wa Cuba Fidel Castro ambaye ni maradhi tu yalimfanya akaacha ngazi. Hata hivyo, sera thabiti ya vyama kama za ANC nchini Afrika Kusini zilimfanya rais wa tatu wa nchi hiyo Jacob Zuma kulazimika kuondoka madarakani mapema mwaka 2018 kutokana na tuhuma za ufisadi, na mchumi Cyril Ramaphosa akawa si tu rais wa chama hicho kilichoasisiwa na mzee Nelson Mandela bali pia rais wa Afrika Kusini. Nchi jirani ya Zimbabwe nayo ilimjua Robert Mugabe kuwa kiongozi wa Zimbabwe kwa zaidi ya miaka 35. Na mwisho mwisho mwaka 2017 jeshi la nchi hiyo likafanya mapinduzi na Emmerson Mnangagwa akatangazwa rais baadaye. Katika uongozi wake wa ZANU-PF, Mugabe alikandamiza upinzani ukiongozwa na marehemu Morgan Tsvangirai ambaye alikuwa kiongozi wa chama kikuu cha upinzani nchini Zimbabwe, MDC.
Assure you that the people's victory is assured, in spite of the regime's attempts to subvert the people's will through other fraudulent activities that have been unearthed.
Lakini hata uchaguzi ulipofanywa Agosti mwaka 2018, Emmerson Mnangagwa alitangazwa mshindi, huku kiongozi wa MDC Nelson Chamisa akipinga matokeo hayo.
Mnangagwa must be leading opposition in this country.
Kadhalika, raia wa Ethiopia waliokuwa wamechukizwa na sera za aliyekuwa waziri mkuu Haile Mariam Desalegn mapema mwaka wa 2018 hawakutaka uongozi wake na kuandamana, huku wakosoaji wake wakimtaja kuwa dikteta. Haile Mariam alichukua hatamu kutoka kwa mtangulizi wake Meles Zenawi ambaye alikuwa maarufu zaidi Ethiopia, lakini wapinzani wake walidai kuwa alikuwa akawanyima hewa ya demokrasia.
Sasa nakuomba unieleze siku ambayo utafika.
Kenya na Tanzania ni nchi ambazo kwa kiasi fulani zinatambulika kuzingatia demokrasia na katiba imesaidia katika kuweka rasmi mihula ya urais. Lakini hilo halijazuia vurugu katika chaguzi mbalimbali. Nchini Kenya, katika uchaguzi wa mwaka 2007, matokeo tata ya urais wakati huo yalisababisha ghasia kubwa kiasi cha jamii ya kimataifa kumtuma Kenya mpatanishi mkuu wa mzozo huo, marehemu Kofi Annan. Matokeo yake yakawa kubuni serikali ya mseto ikiongozwa na rais wa wakati huo Mwai Kibaki na kiongozi wa chama cha ODM kilichodai kushinda katika uchaguzi huo Raila Odinga.
Mtume Paulo amesema, jamani, watu wangu wafa kwa ajili ya kutojua. Hilo hilo lajiri hapa Kenya, kwamba watu wengi wananchi wamewategemea hao viongozi walio serikalini, walio upinzani, lakini hawajui kwamba hao viongozi hawako pale kwa maslahi ya wananchi, wako pale kwa maslahi yao wenyewe. Na lugha kwamba ni mwananchi anampeleka pale ni lugha tu ya kumvukisha ile daraja afika anakotaka.
Tanzania pia katika uchaguzi wa mwaka 2015 muungano wa upinzani maarufu kama Ukawa ulipinga matokeo hayo na kusema chama tawala cha CCM kilikuwa kimeiba kura.
Tanzania waendelee kuwa watulivu na amani na mshikamano. Tunachosema sisi, utaratibu umekosewa, wasitishe. Wasipositisha, tutachukua hatua ambazo tutazitangaza baada ya kamati kuu ya chama chetu kukutana leo.
Tulikotoka palikuwa pabaya, lakini palikuwa na nafuu kidogo. Lakini tunakoenda Tanzania ni wataarifu tu kwamba tunaenda sehemu mbaya zaidi, kwamba tumetoka kwenye tume ya uchaguzi ambayo ilikuwa na madhaifu makubwa, ambayo wapinzani tumekuwa tukiyalalamikia na tukishinda kwa nguvu sana, tofauti na wenzetu wa Chama cha Mapinduzi, chama tawala. Lakini sasa tume hiyo hiyo imeharibika mara 10 zaidi ya mwanzo.
Baadhi ya wachambuzi wa masuala ya siasa wanahongera Tanzania kwa kutokuwa na ragba za ajabu wanapotafuta ubwana wa nchi.
Tanzania kura au ukubwa kama mfano urais is not a matter of life and death. Unaona bwana? Ule Lowassa anashindwa anaenda zake. Waelewa bwana?
Ndio.
Hapa
Sisi wapinzani tutaendelea kupigania kupatikana kwa katiba mpya na bora kwa Tanzania. Na sio wapinzani tu, tunafahamu kwa sababu ya mfano wa jirani zetu wa Kenya kwamba kazi ya kupata katiba bora na mpya sio kazi ya wanasiasa peke yake, ni kazi inayohitaji ushiriki wa kila kundi la kijamii.
Ila yapo baadhi ya matukio ambayo yamefanyika katika utawala wa Rais John Pombe Magufuli ambayo yanadhaniwa kukandamiza uhuru wa wananchi na wanasiasa wa upinzani kujieleza. Mwanasiasa Tundu Lissu alidai kuwa waliompiga risasi Septemba mwaka 2017 wanajulikana na serikali. Wakosoaji wa Magufuli wanadai kuwa usipocheza ngoma yake ya kisiasa unatemwa kama kamoto, jinsi alivyofanywa aliyekuwa waziri wa habari, utamaduni na michezo, ambaye pia zamani alikuwa afisa mwenezi wa Chama cha Mapinduzi Nape Nnauye.
Wapo ambao kwa namna moja ama nyingine wameumia. Ninawaomba kama mimi mnayeniamini, niko hapa kuambieni mambo yako sawa.
Kinachojitokeza ni kuwa kuna tofauti na mataifa ya magharibi yanayozingatia katiba na viongozi hawagandi mamlakani wanapohitajika kuondoka. Kwa mfano, George Bush Senior ambaye alikuwa makamu wa rais wa Ronald Reagan alichaguliwa kuwa rais mwaka wa 1988. Aliposhindwa na Bill Clinton katika uchaguzi wa mwaka 1992 hakugombea tena urais baadaye. John Kerry ambaye alikuwa mgombea wa Democrats mwaka wa 2004 na kushindwa na George Bush hakuteuliwa na chama chake kugombea mwaka 2008. Ina maana kuwa hata Hillary Clinton Ambaye aligombea urais akitaka kutoa uongozi kutoka kwa rais wa 44 wa Marekani Barack Hussein Obama, hatagombea tena katika uchaguzi mkuu ujao wa Marekani utakaofanyika mwaka 2020.
Please remember that political will is itself a renewable resource. Thank you very much, and thank you for being here.
Kwa mpigo huo huo, Al Gore ambaye aligombea urais wa Marekani mwaka 2000 na kushindwa na George W. Bush aliendelea na kazi yake ya kulinda mazingira. Katika utawala wa Bill Clinton, Al Gore alikuwa makamu wake kwa miaka 8 aliyotawala Marekani.
We're going to New York. We're going to New Jersey.
Kuna uwezekano mkubwa kuwa ikiwa Trump atakuwa bado ni rais, atapata mgombea mwingine wa Democrat. Mifano mingine dhahiri ni kuwa marehemu John McCain aliposhindwa katika uchaguzi wa mwaka 2008 na Barack Obama, alisalia tu na wadhifa wake wa seneta wa Arizona. Kisa sawa na hicho ni cha mfanyibiashara Mitt Romney ambaye alitaka ridhaa ya watu wa Marekani mwaka 2012 kwa dhamana ya Republican, lakini akashindwa na Barack Obama. Romney hakujihusisha tena na siasa na ndio baadaye Trump akateuliwa na chama chake. Hii hulka ya viongozi wa Afrika kutotoa nafasi kwa wengine kujaribu kutoa uongozi ilimsinya aliyekuwa rais wa Marekani Barack Obama alipozuru Afrika.
When a leader tries to change the rules in the middle of the game just to stay in office, it risks instability and strife, as we've seen in Burundi. And this is often just a first step down a perilous path. And sometimes you'll hear a leader say, well, I'm the only person who can hold this nation together. If that's true, then that leader has failed to truly build their nation.
Chansela wa Ujerumani Angela Merkel ambaye amehudumu kwa mihula minne amesema kuwa hatagombea tena katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Si hayo tu, aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza David Cameron alijiuzulu katika muhula wake wa pili mwaka 2016 baada ya Uingereza kujiondoa katika muungano wa Ulaya kupitia kwa kura. Cameron alitaka Uingereza kusalia katika mfumo huo. Kilichobayana katika nchi za Afrika ni kuwa viongozi wanaokuwa madarakani kwa siku nyingi hutafuta mbinu za kuwashawishi wafuasi wao kuwa na ushabiki dhahiri, lakini jamii ya wapinzani hupitia magumu. Kwa mfano, nchini Uganda, Kizza Besigye amekuwa mwenyeji wa mahakama na korokoroni kwa kupinga matokeo ya uchaguzi wa urais sawa na kukosoa utawala wa Rais Yoweri Kaguta Museveni.
Whether I was sworn in as president and is treasonable, we shall sort out in court. And all the matters that relate to the elections over which they have accused me of treason.
Mwanasiasa Bobi Wine ambaye jina lake halisi ni Robert Kyagulanyi aliwahi kufikishwa katika mahakama ya jeshi huko Uganda akikabiliwa na kosa la uhaini miongoni mwa mengine. Alijeruhiwa pia na vikosi vya usalama vya Uganda.
I have come to continue exactly where I stopped. I am going to fight on, and like I said, we must get our freedom or we shall die trying to get our freedom.
Huko Rwanda, mpinzani mkubwa wa Rais Paul Kagame, Victoire Ingabire, alikamatwa na kuachiliwa kwa kile kinachoonekana kuwa kupinga sera za Kagame.
Leo kuna shida kubwa sana Afrika Mashariki, na Kenya wanaiona, wanaona demokrasia ya Tanzania inavyodidimia, na Kenya ni sehemu ya jumuiya, lakini Kenya hawaongei. Kenya wanaona demokrasia ya Uganda inavyodidimia, wanaijua demokrasia ya Rwanda, wanajua demokrasia ya Burundi. Kwa hiyo maana yake maslahi ya kibiashara ya mipaka yetu yalipokuwa bora kuliko utu wa mipaka yetu, Ndio hapo viongozi wameua sustainable future bila kujua.
Ni muhimu kutaja kuwa pia wanaodhaniwa kuwa wanademokrasia halisi walijaribu kuwazuia baadhi ya wanasiasa wachanga kushika ngazi. Nelson Madiba Mandela alitarajiwa na wengi kuwa angemteua Cyril Ramaphosa kuwa makamu wake kutokana na sifa alizokuwa nazo, ila Thabo Mbeki likawa chaguo lake. Rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere mwaka 1995 alifaulu kumzuia Jakaya Mrisho Kikwete kugombea urais na kusema kuwa ubwabwa wa siasa hukuwa umemtoka shingoni. Alimpigia debe mwanahabari maarufu wa zamani Benjamin William Mkapa na akawa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye aliongoza kwa miaka 10 na kumwachia mikoba Jakaya Mrisho Kikwete ambaye alikuwa waziri wa mambo ya nje katika serikali ya Mkapa. Kwa hivyo Denis Sassou Nguesso anapotawala Congo Brazzaville kwa karibu miaka 30 si jambo la kutikisa kichwa. Aidha, kuna vita vya kisaikolojia wanaofanya baadhi ya viongozi kuendelea kusalia madarakani. Joseph Kabila wa DRC amesema kuwa hatagombea urais, lakini alimteua Emmanuel Ramazani Shadary ambaye anadhaniwa kuwa kivuli cha Kabila hata akiwa ustaafuni. Walioonyesha upinzani mkubwa ni kama aliyekuwa mtemi wa kivita na kiongozi wa waasi Pierre Bemba. Alipoachiliwa na mahakama ya kimataifa kuhusu uhalifu wa ICC, alirejea DRC kwa mbwembwe akidhania kuwa angeshiriki katika uchaguzi, lakini tume ya uchaguzi ya DRC ikaharamisha uhusika wake. Si yeye tu, aliyekuwa gavana wa jimbo tajiri sana kwa madini la Katanga, Moise Katumbi, ambaye amekuwa uhamishoni kwa siku nyingi, pia amefungiwa nje. Mwanasiasa wa upinzani aliyesalia na mwenye ushawishi mkubwa ni Felix Tshisekedi. Ndio hali ilivyo katika demokrasia ya Afrika. Paul Nabiswa, makala ya Utashi wa Ikulu, KTN News.